Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza.
Mpaka wa tatu.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ndio.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. 2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Kwa hiyo Biblia inasema nimejipatia mfalme kwenye nyumba ya Yese. Nimejipatia mfalme kwenye nyumba ya Yese. Mungu anasema hivyo. Na kuna watu wengi hapa ameshasema nimejipatia mfanyabiashara kwenye nyumba ya fulani. Nimejipatia daktari katika watoto wako wale. Mungu anaona, anawaona watoto wako. Nimejipatia daktari atakayetibu watu kwenye nyumba ya fulani. Nimejipatia hakimu kwenye nyumba ya fulani. Nimejipatia mwimbaji mkubwa kwenye nyumba ya fulani. Nimejipatia, listen to me, nimejipatia mhubiri kwenye wale watoto wako kwenye nyumba ya fulani.
Amen.
Bahati mbaya sana, huyo mwenye hao watoto Yese wala hajui Mungu amejipatia mtu mle ndani. Na wewe una watoto, yawezekana hujui Mungu ameshajipatia mtu mle ndani. Sasa mbingu zilimchagua Daudi kuwa mfalme. Nisikize vizuri. Mbingu zilimchagua Daudi kuwa mfalme, ila familia ikamfanya mchunga kondoo. Angalia, Mungu anasema nimejipatia mfalme. Wao wakamgeuza mchunga kondoo. Mwamshe jirani yako anayelala. Nyinyi mnafumba macho. Tukiwa tunaomba mfumbi macho. Hatuombi ndio mnafumba macho. I don't know what's happening. Mbona mko kinyume nyume? Tukiwa tunaomba mnatoa macho. Hatuombi mnafumba macho. Hebu narekebisha saa namna ya ufumbaji macho. Ufumbaji macho wako uwe kwenye maombi. Yaani kuna watu when we are praying they don't close their eyes.
Tunapoomba hawafumbi macho yao, wanaangalia.
They are watching. Hatuombi wanafumba macho. Inabidi nahitaji mafunuo mapya. Kuna kitu Mungu anisaidie nijue zaidi. Kuna kitu bado sijajua nini kina. Inabidi tuseti vizuri saa ya macho ili ikae sawa. Sio, mnanisikia vizuri?
Amen.
Nimejipatia mfalme kwa nyumba ya nani? Ya Yese.
Yese.
Angalia mstari wa 11, nisome hapo.
Biblia inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Na nataka tu hapo. Nataka Mungu anamtafuta mfalme nyumbani kwa Yese. Yese amemwondoa mfalme, kampeleka nyikani wanakoishi kondoo. Nataka unisikilize vizuri. Mungu anamtuma Samueli nabii, nenda kwa Yese kuna mfalme. Wanafika nyumbani kwa Yese, mfalme hayupo. Yaani mbingu zimemuona mfalme amezaliwa kwenye ile nyumba. Wanatuma watu waende, wanauliza mfalme yuko wapi? Nijibu.
Anachunga kondoo.
Yuko wapi mfalme?
Yuko kuchunga kondoo.
Yuko wapi mfalme?
Yuko kuchunga kondoo.
Nataka nikuulize swali. Kuna wafalme wangapi kwenye vipawa vya michezo? Kuna wafalme wangapi kwenye sheria? Kuna wafalme wangapi kwenye afya ambao walitakiwa kuwa huko? Mungu anawatafuta hawaoni, wapo kuchunga kondoo. Kuna manabii wangapi Mungu anawatafuta madhabahuni? Hawapo, wapo kuchunga kondoo. Kuchunga kondoo maana yake nini? Kufanya kitu ambacho Mungu hajakuitia. Msije mkaenda kuacha mifugo nyumbani na njaa.
Amen.
Hello.
Hello.
Msije kuacha mifugo nyumbani na njaa. Kuchunga kondoo maana yake ni kufanya kitu ambacho sio wito wako. Ni kufanya kitu, yawezekana tunakutafuta hospitalini, wewe uko mahakamani. Na ndio ukifika pale hamna unachofanya, utendi haki, unakula rushwa tu. Kule tunaita upo kuchunga kondoo.
Amen.
Ulitakiwa unatibu watu, wewe ni nesi, upo bize na maharage. Ni dalali wa maharage hapo katikati. Unadhulumu hela za wateja kwa sababu sio wito wako.
Wanakupa hela utafutie mzigo, umekula zote. Upo kuchunga kondoo, sio wito wako.
Amen.
Lakini wenye wito kwanza anaipenda kazi yake, anaipenda biashara yake, haijalishi ni ndogo kiasi gani, anafanya kwa moyo. Kuna bwana mmoja aliniuziaga kuku miaka mingi imepita. Akaniambia, si unaona nimekupa wa kuku? Nikasema ndio. Akasema, si unaona walivyo na afya, wako vizuri? Nikasema ndio. Akasema iko hivi, usipowatunza wa kuku, aliniuzia toka kwenye shamba hilo la kuku hapo hapo hilo Songa hapo karibu na hiyo nani, alikuwa ni vet officer. Akasema hawa kuku wangu hao nilikuwa naolea vizuri sana, nikija kukutembelea my friend nikakuta wamekonda, nitakurudishia hela yako, nitachukua kuku wangu. Angalia, mtu anafuga kuku anawapenda waone wakiwa na afya, sio wana minyoo, sio manyoya yamesimama. Yaani anataka kama alivyokupa vikuku vidogo vimejaa nyama, vilikimbia bandani vinapendeza, akija baada ya wiki 3 avikute vile vile au viko zaidi. Zaidi hapo anakuambia, nitakurudishia tu hela yako, nichukue kuku wangu, sitaki watese kuku. Huo ni wito. Yaani kuna watu wamekaa kwenye hilo eneo, anawapenda wanyama kwa namna isiyokuwa ya nini? Ya kawaida, kwa sababu ni eneo lake. Ukimkuta mwanasheria ambaye ameitwa kwenye eneo lake, una kesi, akaiangalia, anaona umeonewa, utasikia tunaenda kwenye hii kesi, ukishinda ndio utanilipa, twende mahakamani. Yupo kwenye eneo lake. Lakini yule aliyeenda kuchunga kondoo anakuja kwako, hii kesi imekaaje? Unampa hela, anaenda kwa yule ambaye mnashtakiana naye, sasa kule nimeshachukua hela, utafungwa, leta hela. Anachukua huku, anachukua na huku. Kwani mjai waona askari wa hivyo? Anakutafuta uliyekosewa. Sasa mimi nitamkamataje? Sina mafuta, niwezeshe tumkamate. Afande, unampa hela. Akitoka hapo ni anaenda kwa yule, tunakuja kukukamata. Kama una hela unaenda ndani. Ukishamweka ndani ili wapate dhamana, naye inabidi wachukue nako hela. Wachunga kondoo, wachunga kondoo.
Amen.
Lakini naamini humu ndani leo sina mchunga kondoo hata mmoja. Kila mtu ameenea kwenye eneo lake, ametosha kwenye eneo lake.
Amen. Amen.
Sikiza vizuri. Kwa hiyo baba yake aliwapa kipaumbele wengine ambao hawakuwa na hatima kubwa kama Daudi. Kusoma mstari wa 5 mpaka wa 10 nasoma hapo. Naye akasema naye kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe. Wanapotajwa Yese na wanawe, Daudi hayupo hapo, elewa hilo.
Amen.
Ambaye ni mfalme wa familia hayupo hapo.
Amen.
Yese na wanawe akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu, kwa sababu Eliabu alikuwa na muonekano, akasema yakini Masihi. Lakini Bwana akamwambia Samueli, yaani hata Samueli alipomuona Eliabu akaona kwa umbo lake na muonekano wake, huyu ndio mfalme. Mungu akamwambia sio huyo. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, maanake lugha nyepesi, Eliabu alikuwa na uso unaofanana na wafalme, alikuwa na uso unaovutia, alikuwa na muonekano unaofanania ufalme. Kwa macho ya kibinadamu ukimpima unamuona anatosha kwenye ufalme. Lakini Mungu akamwambia Samueli, usitazame uso wala urefu wa kimo chake. Ina maana alikuwa mrefu, alafu alikuwa na uso mzuri. Samueli alipomwangalia akaona huyu anafaa kuwa mfalme, kwa maana mimi nimemkataa. Nisikize vizuri, unaweza kuwa unaajiri mtu kwenye kampuni yako, unaajiri mtu kwenye kazi zako, ukamtazama uso na urefu wake, ukamtazama muonekano wake, lakini Mungu anayetaka kubariki biashara yako anakwambia huyu mimi nimefanyaje? Nimemkataa. Na ukilazimisha atakupa shida. Ukilazimisha atakupa shida. Na wanadamu wengi tunawaangalia watu kwa maumbile ya nje. So huyu anafanana kwa mtumishi, anatosha kwa mtumishi. Tunaangalia sana uso. Sijui yawezekana Mungu alijua Samueli anapenda watu warefu. Kwa nini alimkemea usitazame urefu wake? Mtu tuulize swali. Samueli alikuwa na shida na watu wafupi? Muulize jirani yako. Samueli alikuwa na shida gani na watu wafupi?
Samueli alikuwa na shida gani na watu wafupi?
Haleluya. Kwa nini Mungu amkemee kwamba usiangalie urefu? Maana yake nini? Mungu haangalii wanadamu wanavyoangalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje. Sikiliza, Bwana hutazama nini? Bali Bwana hutazama moyo.
Amen.
Bali Bwana hutazama moyo.
Moyo.
Utazama moyo. Sasa nikuulize swali, maana yake tunapata nini hapa? Ili Mungu akutazame, akuchague, akuweke mafuta ya ufalme, ili uje ufanikiwe, ili uje usaidie wengine. Mafuta ya Daudi yawe juu yako, usikataliwe kama Eliabu. Lazima Mungu auangalie moyo wako, lazima Mungu autengeneze moyo wako ili uwe sawa.
Amen.
Bwana akuappoint, lazima Mungu aangalie moyo, kwa sababu kama ukiwa na moyo ambao ni mbaya, Mungu akikufanikisha hautasaidia wengine.
Amen.
Ukiwa na moyo wa ubinafsi hauwezi kusaidia watu wengine. Na hata ukienda mbele za Bwana ukaomba Mungu nibariki, Mungu akiutazama moyo, huyu nikiweka ufalme ndani yake hawezi kuwabeba watu wengine. Na ndio maana anasema jealous people never, never win.
Watu wenye wivu hawafanikiwi.
Ukiwa na wivu, ukawa na moyo mbaya, huwezi kwenda popote. Utateseka sana, utakataa baraka kwa sababu ya moyo ulionao. Moyo mbaya ni kikwazo dhidi ya baraka. Moyo mbaya unafanya mbingu zikukatae. Moyo mbaya unaua kibali chako. Moyo mbaya unakuondoa kibali mbele za Bwana. Ninakuombea Mungu akubadilishe moyo wako leo.
Amen.
Naomba Mungu akubadilishe moyo wako leo.
Amen.
Nasema Bwana abadilishe moyo wako leo. In the mighty name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Unisikilize vizuri. Kama hauna moyo wa upendo dhidi ya wenzio, Mungu mafuta ya ufalme hawezi kuja juu yako. Unahitaji ufalme kwenye biashara ile umejaa ubinafsi. Huwezi saidia wengine, hauwezi kuinua wengine. Ulipoinuka wewe ni wewe tu. Hakuna aliyefika alipofika pasipo kusaidiwa na wengine. Nikuulize swali, kwenye hilo nalolifanya, hiyo biashara wewe ulifundishwa na mtu? Nisikilize, kuna mtu mmoja alikuja humu ndani akiwa na shida sana, kavamiwa na nguvu za giza sana, kafanikiwa kama sionioni kibali. Namwombea hivyo. Tukafika nyumbani, mama pastor akasema, unamkumbuka huyo dada? Nikasema no, simkumbuki. Akasema tulikuwa tumepanga sehemu fulani. Huyu dada kanisahau hata mimi. Ndio aliyenifundisha biashara fulani. Moyo wangu ukafanyaje? Ukafunguka. Miaka mingi imepita. Kila nikimuona amekuja ndani, yeye mwenyewe amesahau. Na ametusahau kabisa kama ni sisi. Kamsahau na mama pastor, na mama pastor hajamwambia mpaka leo. Kaja siku moja hapa tukamwombea, kalipuka, karukaruka, akatapika. Sisi tunajua alichotenda kwenye familia yetu. Mimi simuombei tu ya pastor, namuombea, nalipa wema, narudisha wema.
Amen. Amen.
Kwamba huyu mtu kuna kipindi alikuwa vizuri, alitusaidia tuvuke eneo fulani. Alituonyesha kitu cha kufanya. Alitufundisha biashara fulani ambayo yeye alikuwa anaijua. Ila tuliachaga hiyo biashara na yeye amefanyaje? Amesahau. So nikimuona hivi magumu anayopita. We, njoo. Fire. Fire. Fire.
Moto.
Lakini I'm using my gift
Ninatumia kipawa changu.
kama ukarimu dhidi yake na kuhakikisha ni anatoka hapo alipo.
Amen. Amen.
Siku nyingine akatufuata mpaka nyumbani. Akaja mpaka nyumbani. Yeye ajui ameshasahau. Na sitaki uje umkumbushe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka mingi imepita.
Amen.
Kwa nikimuona hivi nakumbuka ni huyu alitusaidia sehemu fulani. Moyo